Mambo vipi mdau wa Trend TZ, natumaini mzima. E bwana, kwa kipindi kirefu sana baada ya Vanessa Mdee kuacha mziki na kuhamia nchini Marekani kwa mpenzi wake Rotimi, Vanessa Mdee kwa sasa haweka wazi, amesema kwamba amemisi kuimba, amemisi mashabiki zake, amemisi kupanda jukwaani, kuperform na kuwafurahisha mashabiki zake. Vanessa Mdee haweka wazi kusema kwamba kwa sasa hivi amesharekodi baadhi ya nyimbo, mashabiki zake wakae attention, mashabiki zake wakae tayari kwa kusubiri ngoma zake, kwa kusubiri nyimbo zake. Wale wote ambao walikuwa wanampenda, wanafurahia nyimbo za Vanessa, wanacheza nyimbo za Vanessa. Sasa Vanessa Mdee amesema kwamba wakae attention, wasubiri ngoma kali, wasubiri nyimbo kali, kwa sababu yeye mwenyewe pia amewamiss mashabiki zake, amemiss kukaa studio, amemiss kuimba, amemiss kucheza, amemiss kwenda kwenye matamasha, kuruka na watu, kuimba na watu, kucheza na watu, kitu ambacho kilikuwa kinampa furaha kwenye maisha yake, kwenye upande wa sanaa. Vanessa Mdee asema ameweka wazi kwamba kwa sasa hivi mtoto wake ameshakuwa mkubwa, kwa hiyo kwenye upande wa sanaa haitaweza kumsumbua kwa sababu mwanae sasa hivi ameshakuwa mkubwa, kwa hiyo anaweza kumwachia mtu nyumbani na yeye akaenda kuperform, anaweza kumwachia mtu nyumbani na yeye akaenda studio akarekodi ngoma na mambo mengine yakaendelea. Vanessa Mdee akaendelea kusema kwamba jamani, mashabiki zake wa Tanzania na nchi zingine kwa ujumla ambao wote mlikuwa mnampenda Vanessa, kwa anaomba support zenu tena kwa mara nyingine, kwa sababu anarudi tena kwenye game baada ya kukaa nyuma kwa kipindi kirefu, baada ya kuacha kuimba kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo anaomba mashabiki zake, jamani, mumpokee, mumsubiri kwa hamu, anapoachia ngoma yake muweze kuisupport, muweze kuangalia, muweze kumfanya na yeye apate moyo wa kuendelea kuimba tena na kurudi tena kama alivyokuwa awali, kama alivyokuwa mwanzo. Vanessa Mdee akiendelea kusema kwamba ana furaha na tumaini kwa sababu sasa hivi mwanae ameshakuwa, anashukuru Mungu kwa sababu alijifungua salama, anashukuru Mungu kwa sababu sasa hivi anaendelea vizuri, ana afya nzuri, ana furaha kwenye mahusiano yake, ana furaha na familia yake, pia ana furaha kwa kuwa anarudi tena kwenye game kwa mara nyingine tena. Ana furaha kwa sababu anakuja tena kuonana na mashabiki zake, kusikia comment, ushauri, maoni, hoja kutoka kwa mashabiki zake, kutoka kwa wadau, kutoka kwa watu mbalimbali ambao wanampenda Vanessa, kwa watu ambao wanamkubali Vanessa, kwa watu ambao wanakuwa wanapenda nyimbo za Vanessa na kumsikiliza. Kwa hiyo Vanessa ameendelea kusema kwamba jamani, mashabiki zangu mkae vizuri, mkae muda wa kula. Kuna ngoma nyingi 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 nyingi, kipindi na mimba, kipindi nalea mtoto wangu, nilikuwa natunga, nilikuwa naenda studio na rekodi, zingine nishafanya mpaka video. Kwa hiyo mashabiki zangu mkae attention muda wote, saa yoyote, mimi naweza nikaachia ngoma, nikaachia audio, nikaachia na video ili mburudike. Maneno ya Vanessa hayo jamani, akiwa anaongea Vanessa akiwa anaongea akiwa na furaha, akiwa na furaha kubwa sana, huku akiwa mwenyewe amembeba mtoto wake, akiwa anacheza mtoto wake. Amesema jamani, mashabiki zangu ambao wengine hamjamuona mwanangu vizuri, hamjui sura yake, kuna nyimbo moja nimeimba special kwa ajili ya mtoto wangu. Kwa hiyo mwanangu ndo katika nyimbo ipo vizuri kabisa, mtamwona sura yake vizuri, mtamwangalia vizuri, kwa sababu najua mitandao ya kijamii inapotosha, inaonyesha sura ambayo sio mtoto wangu. Wengine wanatoa picha ambazo sio za mtoto wangu, lakini wanasema ni mtoto wangu. Kwa hiyo kuna nyimbo moja special kwa ajili ya mtoto wangu. Kwa hiyo nyimbo nimetunga, kwa katika nyimbo nimeshoot na mwanangu, mwanangu ataonekana kwa hali ya juu, hata katika cover ya ile ambayo nyimbo ambayo imemhusu mtoto wangu, ambayo pale mbele ya cover ipo sura mwanangu. Kwa hiyo mashabiki zangu mkae vizuri kwa ajili ya kumuona mwanangu vizuri kabisa. Mwanangu mtajua sura yake vizuri, tofauti na mtandaoni jinsi mnavyowekewa, mnawekewa mtoto ambaye mwingine sio mtoto wangu, mnawekewa sura ambazo sio. Kwa hiyo mashabiki zangu ambao mnanipenda mimi, mnampenda mwanangu, kwa mkae attention kwa ajili ya kumuona mtoto wangu. Haya ni maneno ya Vanessa akiongea, akiwaambia mashabiki zake na kuahidi kwamba ana mambo mazuri yanakuja. Kipindi ana mimba alikuwa hajabweteka wala hajakaa na kurelax kama watu jinsi wanavyosema, sijui Vanessa ana relax, amejiachia, amejisahau. Hapana, alikuwa anakaa anatunga nyimbo, hakurelax wala hakujiachia wala hakujibweteka. Alikuwa kweli ana relax, lakini sio kurelax kwa vile kiasi kwamba kujiachia kama mama nyumbani. Hapana, alikuwa anafanya kazi zake zingine, kazi za sanaa ambazo kama kuimba, alikuwa anatunga muda wote. Haikuwa kupita siku akakaa bila sifikirie, yani kuhusu sanaa, kuhusu sanaa, sanaa, hapana, kitu kama hicho hakipo. Mmoja akiwa anaongea huko kwa madaha, Akiwaambia mashabiki zake, jamani, kaeni attention jamani, kaeni attention kuona sura mtoto wangu ambaye hasilia, kaeni attention kuona nyimbo zangu mpya na ngoma nyingi nyingi kali kali, zingine nimeimba na shemeji yenu, nyingine nimeimba na wasanii tofauti tofauti. Kwa hiyo mkae attention kwa ajili ya kupata Nyimbo zangu ambazo ni nzuri. Vanessa Mdee, haya ni maneno yake akiongea kwamba akiwaahidi watu wote kwa ujumla, mashabiki zake ambao mnampenda kutoka Tanzania, kutoka na mabara mengine, kutoka na nchi zingine, mka attention kwa sababu sasa hivi Vanessa Mdee anarudi kwenye upande wa sanaa, kwa sababu maana ameshakuwa mkubwa. Hayo ndio maneno ya Vanessa. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Trend TZ ili wa kwanza kupata habari zetu motomoto. Bye bye.